Haya, sasa Asma alikuwa ananicheka kila siku kwamba mimi natumia hela vibaya na nini. Haya, sasa hivi nishapata hela, nataka nijenge sasa.
Ah,
Nataka nijenge.
bwana.
Asma ndiye anasema kwamba eti sijui mimi na nini natumia hela vibaya.
Ah, kwani uongo?
Hela nishapata ya kujenga mjengo mzima.
Sawa.
Sawa.
Basi empiga maombi kwa ajili ya kupongeza.
Hamna haja kwa sababu si bado sijapata sehemu ya kujenga.
Ninakushukuru baba yetu kwa kijana wetu.
Asante.
Bado.
Ndo hapa mimi sasa hapa mimi nilichowaita nataka mnishauri nijenge kwa sababu mimi yani natafuta sehemu ambayo itakuwa ni nzuri kwanza kwangu mimi, lakini pia na sehemu ambayo inafikika kirahisi.
Ehe. Ehe.
Na pia ambayo nikisema naishi na kuwa na amani.
Na kwa nchi hii sehemu zipo nyingi ambazo unaweza ukajenga na hazina shida.
Hiyo inafahamika. Sasa mimi niko hapa
Ehe.
Wataka amani.
nipe najenga Dodoma sasa.
Kidogo nipoteze maombi hapa ndugu zangu.
Kwa nini?
Ila Chadi na wewe, Chadi, Chadi na
Dodoma.
Dodoma.
wewe, Chadi.
Njoo nikufute, njoo nikufute.
Kwa nini?
Dodoma unaposikia ukame sio wanapasingizia.
Unakosea.
Dodoma unajua huku inafahamika bili za mwezi za maji. Sasa kule bili inatoka baada ya miaka 3.
Kivipi sasa?
Maanake maji yanatoka kwa mara tatu kwa miaka 3. Maji Desemba, Desemba, Desemba.
Umeelewa? Na Dodoma unavyoona vile sasa karibu na ukame.
Kuoga sawa.
Yaani mpaka ile miti mazao wanaopanda ile yanakaa miaka 3 ndio mazao yanachomoka.
Mweleze
Sio hilo tu, kama ndugu yangu, mazao yananyauka, nyumba nayo itanyauka, yaani inakauka hivi.
Kwa sababu maji hakuna.
wewe nani ndo mnanzoa mpigo wewe ulinikuta mimi nimejenga wapi?
Ulikuwa umejenga pale, ilikuwa ni wapi pale? Mpwapwa. Ilikuwa Mpwapwa hiyo.
Dodoma hiyo eh.
Ni Dodoma hiyo, lakini kakimbia. Leo niko na nini hapa?
Kera,
Dodoma sio sehemu ya
Bwana kule, yani Dodoma zima imepauka, hadi mfukoni mtu unapauka, uso unapauka.
anakera Chadi.
Sema kiuhalisia, jamani, sehemu kwani ziko
Yaani nimekwambia sehemu za kujenga zipo nyingi.
sehemu nyingi.
Hapa nchini zipo nyingi sana
Ndio maana
Sawa.
ambazo unaweza ukajenga na mtu akakuheshimu.
nikakufuta tu. Yaani uliposema Dodoma tu, uliposema Dodoma tu mimi nikakufuta.
Ndio maana nikawaita hapa. Sasa kama hiyo Dodoma hamtaki nijenge Mwanza basi.
Yaani anakanyaga tope, anaruka tope.
Wewe sikia.
Sasa atateleza.
Ah, subiri, Mwanza sijui. Ila usijenge Mwanza.
Mimi na experience na Mwanza. Unasikia Mwanza wanakuambia
Mwanza sijui. Na Mwanza subiri. Mwanza sijui ila usijenge Mwanza.
Hasa sehemu uijui na wewe.
anachokuambia ni sahihi. Mwanza mimi na experience na kule.
Mwanza sijui.
Kule sio wanakuambia jiji la miamba. Kule mawe ni mengi kuliko watu. Yaani kila ukijenga leo jiwe linabomoa nyumba. Kila ukijenga inabomoa nyumba.
Sasa hiyo sehemu na wewe uliochagua kujenga eti mjomba.
Kote.
Bwana, umesikia?
Jamani, mimi
Yaani kwa si Mwanza hiyo yenye masato, harufu ya sato inakutoa inakukuta humo ndani na kutoa.
Nimwambie
Yaani unakuwa uenjoy nyumba yako.
Mimi hapa naona
mimi labda niwe sijasikia vizuri.
Masamaki.
Si ni Mwanza?
nimejenga Mwanza.
Mwanza.
Mwanza kama una hela bora uendelee kujenga mwili. Mwanza hapana.
Kweli
Nimejenga Mwanza mimi pale. Kilichonikuta najua mwenyewe.
Mwanza ule unyama mwana marudi sijui uliachaga nini ile Mwanza.
Leo niko na nini hapa?
Mwanza ilikuwa zamani bwana.
Yaani Mwanza mimi
Mwanza usijenge. Mimi nachoshukuru kwa hapa Tanzania nachokubali, kuna sehemu nyingi za kujenga ambazo unaweza ukajenga na hazina mgogoro
nyingi.
Mwanza ulikuwa zamani.
Kabisa.
Au unadanganya?
Kweli Mwanza tena
Sehemu zipo nyingi.
Sasa sikiliza, wala tusichanganyane.
Mwanza.
Kama mjomba anasema hapa sehemu za kujenga zipo nyingi, aniambie nijenge wapi.
Zipo.
Mambo yao yasiwe mengi.
Kwa maeneo ni mengi.
Sasa mbona ni nyingi tu hapa hapa hapa
Mambo yaani sehemu ipo
Yaani
Tanzania.
nyingi sana ambazo
Kuna mikoa mingapi?
Tanzania nzima umeimaliza.
Najua
ukijenga yani hupati shida yoyote.
Kuna mikoa mingapi nchi
Sehemu nyingi sana.
Mikoa mingapi?
mpaka ujenge Mwanza?
Mingi.
Mikoa ni mingi sana, sio lazima ujenge.
Na ina amani na ina
basi umesikia mjomba, mimi nijenge Mtwara.
Bwana mimi Mtwara bwana nimeishi kidogo.
wewe Mtwara sijui.
Mimi
Sawa, Mtwara sijui ila usijenge Mtwara.
Sasa mimi naijua Mtwara bwana, kuna panya kila kona.
Mtwara mimi sijui ila usijenge Mtwara.
Yaani panya wanaweza hadi wakapita chini ya nyumba, wakaibeba nyumba hivi, wakaihamisha wakaipeleka mpaka Lindi. Unakuta nyumba yako sasa ndo nini?
Unasikia ile Mtwara wanakuambia,
Si ujinga huo.
Nalala Mtwara unamkia lini?
unasikia wanakuambia ukisimama Nchale,
Si ujinga huo.
Ujinga huo.
ukikaa Nchale, ukisimama Nchale. Maana yake ni kwamba kule ukienda kujenga kila siku ndani unakuwa unapigwa mishale.
Ndo maana yake.
Mimi
Kila siku mishale.
Mishale ya nini lakini mishale.
Na haijulikani ni ya nini Mtwara huko.
yaani kama una muda bora uendelee kujenga mahusiano, Mtwara usijenge.
Bwana.
Jenge kabisa.
Na huyu bwana mdogo unaweza kumwona kama kichaa lakini ana point.
Anakangara ana kitu.
Na mimi sikudanganya.
Kwa mimi hela zangu nitumie kwa wanawake.
Hii nchi maeneo ya kujenga yapo mengi.
Wewe endelea kujenga maeneo yapo.
Sasa mngeniambia mjomba, ungeniambia
Yapo mengi.
Nakwambiaje, maeneo ya kujenga yako mengi, unaweza
Nani wewe?
Yaani Tanzania
ukajenga na hayana shida.
Chadi, Chadi, Chadi.
nzima hii Chadi imetembea kabisa Tanzania nzima hii.
Sisi ni watu wazima, unapotuona tumeacha shughuli zetu.
Huyu ni mjomba huyu.
Maeneo ya kujenga ni mengi jamani.
Sana. Unachagua eneo lingine. Kwani lazima ung'ang'anie Mtwara? Kwani ume
Mtwara jamani.
Hemu sawa, sawa.
Mbona utakuti tu mpaka mbali wewe?
Mimi naendelea kuchagua. Basi kwa sababu pia mimi napendaga sehemu zenye baridi. Nikajenge hata Arusha.
Jamani, nani mzee Mpimbwe?
Sasa hapo mimi
Naomba nauli niende ndugu yangu, naomba nauli niende.
Sasa mjomba usiondoke, ukiondoka
Sasa kwa sababu wewe tunaona kama
Chadi
sasa yani
tunapoteza muda jamani.
watu watalia sawa.
tunachotaka
Mimi Arusha sijui, ila usijenge Arusha.
sasa mimi naijua Arusha, naijua Arusha bwana, pale ni kwamba bangi sio tusifiche bwana,
Arusha kuna mikoa mingapi hapa?
Usijenge Arusha.
inavutwa sawa, utaharibu kizazi.
Wanapuliza kuvuta, wanapuliza wale.
Yani mtoto anazaliwa ana msokoto hivi leba, unaambiwa kwa habari.
Arusha hiyo unasikia
Kuna rafiki yangu anaishi sehemu inaitwa
mtu anazaliwa anavuta bangi.
Arusha hiyo si unasikia kwanza nyumba nzima hiyo ukishaijenga hivi, cha kwanza kabisa sawa, ukishaijenga hivi inakuwa
hawajamkata kitovu, wanaanza kukata bangi.
Mwelezeni.
ina harufu ya bangi. Yaani ndani mle harufu ya bangi inakuwa imejaa.
Mwelezeni.
Kwa hiyo ukiingia pale ile ipo automatic Arusha.
Nani anaweka sasa?
Automatically ya mambo milioni maisha yao.
Alafu ukiingia mle unaumwa mafua, unaumwa kifua, unakufa.
Yaani mimi nisifiche,
Sasa unakuwa uenjoy nyumba yako.
yaani nisifiche ulivyotaja Arusha mpaka mwili umekufa ganzi tu.
Hebu nani pole na mdogo na mapenzi ya nani?
The blood of Jesus. Utakuja kuwa ndugu zako bure.
Ndio kutuua wewe.
Sasa jamani, kwani tunachoshana?
Kwani Chadi, shida ni nini wewe? Hii Tanzania ni kubwa, maeneo ya kujenga yapo mengi ambayo hayana shida.
Kubwa. Mikoa ni mingi, ni mingi.
Kwani unang'ang'ania Arusha? Arusha nini? Kwani unang'ang'ania hivi?
Asing'ang'anii, ndio maana nikawaita hapa pamoja, mniambie sehemu ya kujenga.
Nani kaipiga roba Arusha?
Haja sehemu zipo sehemu
We.
Arusha
Chaji
nyingi, mbona hii
usijenge.
sehemu nyingi Chaji,
nchi?
Arusha utakufa mapema, utakufa na magonjwa ya mapafu
mbona zipo Tanzania? Haya,
Haya,
kutokana na moshi
sehemu nyingine.
unazaa mtoto mmoja mwizi, mwingine anavuta bangi, ndio ile wasema mama anauza gongo.
wa nanili. Mtoto ananili
Hebu sikiliza basi. Basi naona mimi labda hamtaki niwe karibu na nyie. Niende nikajenge Kigoma tu sasa. Kwa sababu
Nani madirisha ndugu yangu, kuna 200 hapo mimi
Unaona
sasa wewe unataka tu kuondoka basi.
hasa ndugu yangu, mikoa iko ni mingi baba, ung'ang'ania Kigoma.
Mimi natamani ningekuwa na namba ya Shabani hapa wa Kigoma au nani Hamisi Mikibuka
Mwisho wa reli.
Au tuambie
atuambie.
Mimi Kigoma sipajui, lakini
jamani, watu wanataka kuhama kila siku wanakuja sehemu
Sasa
sipajui.
zimejaa.
huyu anasema hapajui, alafu anishauri. Sasa
Mimi Kigoma sipajui, ila sikushauri.
Haya, wewe una furaha gani kununua simenti ya kwanza ukalogwa? Ile simenti ikageuka kuwa nani, kuwa sukari.
Kigoma kila kitu utakachokuwa unakifanya
Utajengea sukari wewe?
Hebu nani basi huyu ana pesa najua.
hakitaenda. Yaani kila kitu utakachokuwa unakifanya kwenye maisha
Basi mjomba.
Afu huyo ana pressure.
yako hakitaenda.
Nishike hapa.
Dula.
Mjomba, nani? Basi.
Ana
Mapigo yake yamepanda.
Wewe utatuletea balaa ndani ya familia jamani.
ukimua ndugu yetu kabla hujakuwa Chadi.
Niliposikia Kigoma naona nimempoteza ndugu yangu.
Hebu basi ndugu yangu.
Sasa mniambie kwa shida ipi?
Kigoma kule.
Sio shida hivi unatuletea kwa pia unatuletea balaa wewe
Kule mambo yako hayatoenda Kigoma, mambo yako yote
Alafu ndo dharau hizi hizi.
ndani ya familia.
Alafu kanaongea kama yani kanaleta dharau.
Unatuletea balaa wewe. Kana ujasiri.
Anaongea kama siko.
Eti Kigoma ina nini?
Jamani, mjomba, hebu kama kuna mkoa mwingine sema. Jamani.
We shangazi yako walivyompiga kimbola.
Sema.
We
Mbona huyu nani pasta ameishi Kigoma?
Jamani nimehama ndio maana niko humu ndani, nimehama Kigoma jamani.
huyu ndio walikuwa mloga, walimloga.
mambo yake yalikuwa yanagoma huyu, mambo yaendi.
So na Goma alinunua tu, aliongeza tu nani kiti kimoja
Au Chadi unauma.
Sasa mimi naumwa nini?
kanisani wakamloga.
Mbona
Au unauma.
Wewe ndo umesababisha huyu ameumwa. Kwani hakuna mkoa mwingine wewe utaje, lazima utaje Kigoma?
Au unajisikia vibaya Chadi?
Sasa mimi naumwa nini? Huyu labda ndo
Wewe ndio unatuletea magonjwa, unaumwa unatoa.
Hebu achana na Kigoma bana. Jenga mkoa mwingine bwana.
Chadi, Chadi, Chadi.
sasa kama mkubwa, sikiliza.
Chadi.
Kama kuna sehemu unataka nijenge, niambie nijenge wapi.
Chadi. Nisikilize mimi hapa.
Mikoa ipo mingi.
Maeneo hapa Tanzania yapo mengi ambayo wakajenga hana mgogoro. Kwani hutusikilizi sisi? Wewe unang'ang'ania.
Sikiliza wakubwa.
Haya, Kigoma unang'ang'ania nini? Unang'ang'ania nini?
Chadi, mbona ukuja kubadilikia ukubwani?
Basi sasa mimi sielewi iliyobaki. Yaani ni gharama kubwa.
Bwana.
Basi kama mnataka nijenge hapa Padaa.
Bwana, tukabidhi mikononi mwako.
Toka shetani toka!
Huyu naye ni kijana kama vijana wengine.
Toka karibu ukubwa.
Angalia, anataka ajenge.
Tumemlea kwa nguvu zetu sisi wenyewe.
Sodoma kwa Sodoma na Gomora imetendekaa.
Tumemlea kwa maarifa yetu sisi wenyewe.
Rehema moto karibu.
Toka shetani! Toka shetani! Toka shetani! Toka shetani kwa nguvu zote ulizokuwa.
Shida katika
Tumemlea kwa mwenyewe.
Pasta, pasta, pasta.
Amegeuka, amegeuka, amekengeuka, hatumuelewi.
Hebu acheni basi.
Pasta.
Anaruka tope, anakanyaga tope, anaruka chini.
Pasta. Pasta. Pasta.
Naam.
Pasta.
Naam.
Ujue maombi mengi bila sadaka unaona kujichosha. Hebu tumshauri tu.
Ndugu yangu,
Jamani, niacheni, mimi naombeni niacheni.
ndugu yangu, Umetaja daa, nimezimia mara tatu ndo nimezinduka.
Hiyo ilikuwa mara 4.
Kama kuna uwezekano daa, labda kama unataka kujenga baa sehemu kama Sinza, manake ujenge baa Sinza muda sio
Bado.
Au roji.
mrefu.
Hebu jamani, mimi mshanichosha.
Sasa
Kwa sababu kila sehemu nayo sema hamtaki, basi nisijenge.
Wewe, mimi sijajenga ila sikushauri.
Nisijenge.
Usipojenga utakaa kwa nani?
Siwaelewi.
Hapa huwezi kukaa, wewe sio kukaa
Mwanaume,
Mimi sijajenga ila sikushauri
nyumbani hapa.
ndugu yangu, mwanaume unajisikia kuto kujenga.
jenga. Usipojenga.
Sasa nifanyeje?
Jenga.
Hizi ni tetesi. Baada ya miaka 10 wasiokuwa na nyumba ni kunyongwa.
Sasa huyu hapa tunampoteza.
Jenga. Haya, unapoteza.
Wataka mnyonge?
Tukupose.
Mimi sijajenga ila sikushauri kajenge.
Picha yako ninayo, tutapost.
Utakaa kwa nani?
Ah bwana, kama wewe baba, mimi hata nashindwa kuelewa.
Wewe jenga wewe.
Njoo, sehemu za kujenga
Nakujenga.
Zipo lakini kweli hiki jamani.
zipo. Eti.